Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Mungu. Na siku ya leo tutaendelea kutafakari mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyafanya ili ukae na kutulia uweponi mwa Mungu. Jambo tutakalolitazama leo tutajifunza kutoka katika Zaburi ya 84 aya ya 10. Zaburi ya 84 aya ya 10. Na kabla hatujalitazama jambo hilo, tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa neema yako kubwa na baraka yako ya ajabu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyo ambaye anatenga muda wake kusikiliza neno hili. Bwana, ukamuhuishe nafsi yake na roho yake na kumtia nguvu, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba tutajifunza kutoka katika Zaburi ya 84 aya ya 10, na moja kati ya vitu vya msingi tunavyoangalia leo, sisi tumeumbwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Hatumtumii Mungu kupata tunayohitaji. Kosa kubwa, watu wengi wanamtumia Mungu kupata wanayohitaji, lakini kimsingi Mungu anatutumia sisi kutimiza mapenzi yake. Ukitaka uone raha ya maisha, usimtumie Mungu kupata unayoyahitaji. Yaani unamtumia kama chambo ya kupata kazi, unamtumia kama chambo ya kupata uponyaji, unamtumia kama chambo ya kuhakikisha kwamba maisha yanaenda vizuri, unapata baraka za kiuchumi. Yaani unamuona kama you can use God as an instrument, unaweza kumtumia kama chombo cha kusababisha mambo kwenye maisha yako. Ukitaka ufurahie maisha ya wokovu na uone baraka tele kwenye maisha yako, wewe utumike kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Na unapotumika kutimiza mapenzi ya Mungu, ndipo ambapo mambo mengi yanazaliwa kwenye maisha yako. Sasa wengi tunamtumia Mungu kama chambo. Yaani tunataka atusababishie mambo alafu tuachane naye. Sikiliza vizuri moyo aliokuwa nao Daudi. Daudi alikuwa na moyo wa tofauti sana. Alipenda sana kukaa uweponi mwa Mungu. Ilifika mahali ilikuwa ni kama addiction, uraibu kwake, yani anatamani akae uweponi mwa Mungu kuliko kitu kingine chochote. Ukisoma katika hiyo Zaburi ya 84 aya ya 10 anasema, hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za waovu. Haya maneno ni maneno yenye nguvu sana. Anasema hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Yaani kukaa uweponi mwa Mungu kwake kwa siku moja ni muhimu sana kuliko kuzihangaikia na kuzitaabikia siku elfu katika maisha. Nilisema kwamba tunahangaika sana, tunajitaabisha sana kwa ajili ya siku zetu zijazo mbele, kiasi kwamba tunakosa hata muda wa kukaa uweponi mwa Mungu. Daudi ambaye ni mfalme anaona siku elfu mbele za ufalme wake si kitu, ni heri siku ya leo nikaitumia kukaa na Mungu. Sisi tunataka kulinda sana zile siku zilizoko mbele yetu. Tunataka sana kulinda wajibu wetu tuliopewa kwa siku zilizoko mbele yetu kuliko kuhangaika kuitumia hii siku moja kukaa karibu na Mungu ambaye anashika hizo siku elfu. Tumewajibika, tumejituma, tumekesha kwa ajili ya kuhangaikia na kutaabikia mambo ya siku zijazo. Daudi anasema siku moja katika uwepo wa Mungu ni bora sana kuliko masiku elfu atakayoyataabikia na kuyahangaikia. Tena anasema ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu. Anaposema angependa kuwa bawabu, bawabu ni mlinzi. Mlinzi ni mtu ambaye anasimama ametulia katika zamu yake ya ulinzi bila kupepesa macho wala kufanya nini, ametulia hapo kuhakikisha usalama wa nyumba ya Mungu. Sasa na yeye anasema ni afadhali angekuwa yule mlinzi anayekaa hapo muda wote, yaani akae uweponi mwa Mungu wakati wote, mwili wake utulie hapo. Anaona ni heri huyo mtu kwa sababu anafaidi uwepo wa Mungu, anaona raha na uzuri wa Mungu. Anasema yani hakuna faida yoyote kukaa katika Hema za waovu, na hema za waovu zinajaa vitu vingi, vyakula vimo, vinywaji vimo, mambo mengi ya anasa unayohitaji, kila kitu. Anaona sio vyema nikakae huko kwenye nyumba za waovu, nikale, nikanywe, nikatazame vya kutazama, nikafurahie vya kufurahia. Ni heri kuwa mlinzi kwenye lango la nyumba ya Mungu wangu. Anajua hapa kwenye uwepo hapa ndio kila kitu kinafinyangwa, kinaumbwa, kinatengenezwa. Ushindi mkubwa aliokuwa nao Daudi ni kwa sababu alikaa sana kwenye uwepo wa Mungu. Alipenda kukaa uweponi mwa Mungu. Hata vita alizozipigana ukifuatilia katika vitabu vinavyoandika habari za Daudi na vita zake, alikuwa akimuuliza Mungu, na alikuwa akiuliza vitu in a specific way. Yani alikuwa anaviuliza mahususi. Anamuuliza Mungu, je, ni wapandie? Akiambiwa ndiyo wapandie, anauliza tena, utawaweka mikononi mwangu? Yawezekana unanipa ruhusa, lakini ruhusa hii, vita hii ni ya mimi kushindwa. Hebu niambie vizuri. Sasa sisi tumekuwa na haraka sana. Maombi yetu ni very quick. Yani hatupendi kukaa uweponi mwa Mungu. Tunaenda, unaingia, umeshawekewa mkono, mbio umetoka, unaendelea, na unatamani uone muujiza mkubwa sana kwenye maisha yako. Unatamani kuona Mungu ametembea kwenye maisha yako kwa kiwango kikubwa. Haiwezi kutokea kwa namna hiyo. Kila kitu kizuri kina gharama yake. Lazima utoe gharama ya kukaa uweponi. Na gharama ya kukaa uweponi mwake ina faida kubwa, kwa sababu inaleta baraka kwenye maeneo mengi. Unaona neema kwenye maeneo mengi. Daudi anasema wazi, hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Anaposema hakika, manake amejitafutia usahihi wa kauli yake, na ndio maana anaiandika kwa kusema hakika, surely, kwamba ninao uhakika, nimejihakikishia siku moja kukaa na Mungu ni bora kuliko mahangaiko ya kuhangaikia siku nyingi za maisha yetu. Na sisi lazima tujifunze kwamba Mungu anataka sana kututumia, na ndiko kulikofungwa baraka za maisha yetu. Tunapotumika ipasavyo kwa wito tulioitiwa mbele za Mungu, ndipo ambapo maisha yetu yanazidi kujaa baraka na neema tele. Hatutabarikiwa kwa kukaa mbali na uwepo wake. Tukiendelea kuhangaika kwenye hema za waovu, tusikae na yeye, tutajikuta maisha yetu yanazidi kuwa duni siku kwa siku. Ili usimame mahali pa baraka na kuinuliwa na Mungu, lazima ujifunze kukaa uweponi mwake na kupenda uwepo wake. Miaka elfu machoni pake ni kama siku moja. Yawezekana unahangaika kwa ajili ya siku za usoni za maisha yako. Yawezekana unahangaika sana kwa ajili ya kuikuza na kuinua huduma yako. Yawezekana unahangaika sana kwa ajili ya kukuza na kuinua taasisi ulizonazo, unazomiliki, unazoziongoza. Yawezekana unahangaika sana kwa ajili ya biashara yako, familia yako, ndoa yako. Lakini nataka nikuambie jambo moja unaweza fanya: kaa uweponi mwa Mungu. Utaziona hizo siku elfu unazozitafuta. Utaona mbali zaidi. Kama ilivyokuwa kwa Ibrahim, amekubali kukaa uweponi, anaona mpaka mambo ya vizazi vingi vijavyo mbele yake. Baraka nyingi za vizazi vijavyo mbele yake zinatamkwa. Unaweza ukatafuta gari ya kwako, usifikiri habari ya wajukuu zako. Unaweza ukajenga nyumba ya kwako, usifikiri habari za wajukuu zako. Mungu anapokubariki habariki wewe, anabariki kizazi na kizazi na kizazi kijacho mbele yako. Kwa hiyo unapaswa kutenga muda wa kutosha kukaa naye, kukaa na yeye, ili vizazi vijavyo mbele yako vibarikiwe na neema iwe kubwa sana mbele yako. Natamani niombe pamoja nawe. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umeleta kwetu leo. Asante kwa kuwa umetuambia ya kwamba wewe wataka kututumia sisi kuyatimiza mapenzi yako. Asante kwa kuwa tumejua ya kwamba siku moja nyumbani mwako, siku moja uweponi mwako ni heri sana kuliko siku elfu tunazozihangaikia. Msaidie ndugu huyu Bwana apate nafasi ya kukaa uweponi mwako, ili uyabariki na kuyatunza maisha yake, ili uyatimize mapenzi yako kupitia yeye, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mpendwa, ubarikiwe na nguvu ya Mungu ikutunze. Nikukumbushe kwamba kila Jumamosi tunakuwa na maombi ya kufunga. Kwa hiyo shiriki pamoja nasi katika maombi haya Ijumaa mapema tunakutumia mwongozo na neema ya Mungu itasimama pamoja nawe. Barikiwe sana.